Nataka kutubu dhambi weza kumtafuta. Wanawake katika kaunti ya Narok wamehamasishwa kunradhi kuhusu mbinu za kudhibiti maambukizi ya virusi vya Ukimwi. Mafunzo hayo yalisisitiza mazungumzo ya kijamii, matumizi salama ya kinga na umuhimu wa upimaji wa mapema kwa hiari pamoja na ushauri nasaha. Taarifa hizi na nyinginezo ni kwenye mseto wa kaunti na mwanahabari wetu Steve Masha.
Mafunzo yaliyoandaliwa na Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa ya Kuambukiza NSDCC yaliwaleta pamoja wanawake kutoka maeneo bunge sita ya kaunti ya Narok, yakiwalenga kuelimisha mamia ya wanawake kuhusu namna ya kuzuia maambukizi ya Ukimwi na magonjwa tegemezi. Mafunzo hayo yanajiri kufuatia ongezeko kubwa la maambukizi ya virusi vya Ukimwi katika kaunti hiyo. Akizungumza wakati wa mafunzo hayo, Nixon Chepkonyi, afisa kutoka NSDCC, alisema kuwa watu wapatao 15,000 wanaishi na virusi hivyo katika kaunti hiyo, akiongeza kuwa mila potofu kama ukeketaji na ndoa za mapema zimechangia kuongezeka kwa maambukizi katika eneo hilo.
When it comes to mother to child transmission, we are at 15%, which is very high, and the country target is to have less than 5. So we are, even though there is an improvement from where it was before, it is not good enough to say that we are now safe in terms of prevention of mother to child transmission. Now, the reason as to why we are here today is because as National Syndemic Disease Control Council, we recognize that women in leadership can play a big role in addressing some of the predisposing factors to
Aidha, viongozi waliokuwepo waliwahimiza wanawake kuwa mstari wa mbele katika kupambana dhidi ya ongezeko la maambukizi, wakisisitiza matumizi sahihi ya mipira ya kondomu.
Tunataka kusema wazee, mkipenda familia yako, ukipenda bibi yako, vaa condom tafadhali ukienda kufanya ngono ama kushiriki ngono.
Kwengineko, washikadau katika kaunti ya Machakos wameitaka serikali kuwekeza kwa watoto na vijana kupitia shule na vikundi vya makanisa katika upandaji na utunzaji wa miti ili kuongeza kiwango cha misitu nchini.
So we started planting trees here. The aim was and is still to reclaim the area from the vagaries of climate change.
Na katika kaunti ya Kilifi, wazee wa kaya kutoka kituo cha utamaduni cha Magarini wameongoza juhudi za kurejesha misitu iliyoharibika kama njia ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Tumekuwa pamoja na tukasema hakuna ruhusa tena miti iwe inakatwa. Kwa hivyo tunamwomba Rais awe pamoja nasi, hii mambo ya mazingira ipitie na upande wa wazee.
Kwa mujibu wa Tsuma Nzai, mratibu wa kituo hicho, taasisi za serikali ikiwemo Huduma ya Misitu Kenya na Taasisi ya Utafiti wa Misitu Kenya KEFRI zinapaswa kuwashirikisha wazee wa kaya katika kuchagua aina bora za miti ya kupandwa kwenye eneo la pwani.
Hawa wavamizi wa miti huku, hiyo miti ya kitambo yote imekuliwa, hata ile mizizi ikang'olewa ikafanywa makaa. Sasa tunataka ipandwe irudi vile ilivyokuwa.
Aidha, Nzai aliongeza kuwa baadhi ya miti iliyotolewa na taasisi hizo haiwezi kustahimili